Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu sana ni kuhabarishe kwa stori ambazo zilizoweza kutufikia kwa muda huu. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media. Leo timu ya Pazi ya basketball kutoka hapa nchini Tanzania ikiwa kule nchini Rwanda kwa ajili ya ziara kwa takriban ya kucheza michezo mitatu ambayo walioweza kuifata ama kwenda kuicheza kule katika nchi ya Rwanda. Leo timu ya Pazi imeifunga timu ya UGB ya hapa nchini Rwanda kwa vikapu 88 kwa vikapu 63, ikiwa ni mchezo wake wa pili baada ya kufika nchini Rwanda. Pazi ilitakiwa kucheza michezo takriban ya michezo mitatu, lakini haikuwa hivyo kwa siku ya jana kutokana na timu waliotakiwa kucheza nayo kudai kwa maana kwamba wana ratiba nyingine ya kiufundi zaidi. Hiyo ndiyo taarifa ambayo kutoka kule nchini Rwanda baada ya timu ya Pazi kufika huko kwa ajili ya kuweka maandalizi takriban kucheza michezo hiyo mitatu, lakini kwa bahati mbaya wameweza kucheza michezo miwili, lakini mchezo wake wa kwanza alicheza na APR kutoka hapa hapa nchini Rwanda, lakini matokeo ambayo walioweza kucheza mchezo huo ni APR wakiwa na vikapu 94 na vikapu 71 kwa timu ya Pazi ya basketball. Kwa hiyo ndo taarifa ambayo iliyoweza kujiri kutoka huko nchini Rwanda. Timu ya vikapu ya Tanzania ikiwa ipo kule nchini Rwanda kwa ajili ya ziara yake ya kucheza takriban ya michezo mitatu, lakini kwa taarifa ambayo iliyoweza kutokea wameweza kucheza michezo miwili tu, na siku ya jana waliweza kukutana na balozi nchini Tanzania ambaye yuko pale nchini Rwanda na aliweza kuwapokea kwa uzuri zaidi na kuwapa ushirikiano wa 100%. Hiyo ndio taarifa kutoka kule nchini Rwanda kwa timu ya Pazi ya basketball kutoka hapa nchini Tanzania ikienda kule Rwanda kwa ajili ya kujiweka sawa kufanya ziara ya hapa na pale. Hii ni Ink Media na hapa nilikuwa nakupitisha kwa haraka haraka kwenye viwanja vya basketball usiku huu wa leo.